Zangu washiriki, serikali yetu inatambua pasipo shaka yoyote nafasi ya elimu ya juu katika kuleta maendeleo hapa nchini. Hii ni kwa sababu kupitia elimu ya juu na hasa vyuo vyetu vikuu, taifa linajijengea uwezo mkubwa wa kufanya tafiti mbalimbali ambazo zina lengo la kuinua uzalishaji na hatimaye kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu, pamoja na vile vile kutoa majibu ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii yetu, lakini vile vile kutoa elimu kwa wananchi ambao ni nguvu kazi katika maeneo ya uzalishaji, iwe ni mashambani, viwandani au katika sekta nyingine. Hii ndio sababu kama serikali tumeendelea kusisitiza vyuo vyetu vikuu kutoa elimu iliyo bora ili kuzalisha wahitimu mahiri wenye uwezo wa kutatua changamoto zinazoikabili jamii yetu, lakini vile vile kuwafanya wahitimu hawa kuwa wabunifu na kushiriki kwa hali katika viwango vya hali ya juu kwenye soko letu la ushindani hapa nchini, lakini katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati, katika nchi za SADC, lakini katika vile vile jumuiya ya kimataifa kwa ujumla wake. Kwa kutambua umuhimu huo wa kutoa fursa kwa Watanzania wengi kupata elimu ya juu yenye ubora, serikali yetu ya awamu ya tano imeendelea kuboresha miundombinu wezeshi katika kujenga na kukarabati miundombinu yote katika elimu yetu kwa ujumla wake, kutoka ngazi za elimu ya msingi, sekondari, katika vyuo vya kati, vyuo vya ufundi VETA, vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC, mpaka vyuo vikuu. Ndugu zangu washiriki, dhamira yetu kama nchi ni kuwa na nguvu kazi iliyoelimika na yenye ujuzi wa kutosha kuweza kuendesha na kubuni miradi mikubwa mbalimbali hapa nchini. Mnafahamu tuna miradi mikubwa inayoendelea: ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere litakalokuwa na uwezo wa kuzalisha jumla ya megawatt 2115. Lakini vile vile mnajua kwamba usafiri wa anga unaimarishwa, viwanja vya ndege vinajengwa, ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania, Hoima mpaka Tanga, ujenzi wa mabarabara mbalimbali na madaraja, hospitali zinajengwa za rufaa na za mikoa. Tunahitaji wasomi wa kuendesha na kusimamia miradi hii, lakini vile vile kuiendesha baada ya kuwa imekamilika. Ni jukumu la taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu katika kutengeneza rasilimali watu inayokidhi mahitaji yetu kwa sasa. Kwa upande wetu serikali, tutaendelea kusomesha kwa wingi wataalamu katika fani na ujuzi adimu na maalum kwa mahitaji ya nchi yetu. Ni jambo la kutia moyo sana kuona kwamba hivi sasa baadhi ya vyuo vikuu vimeanza kuelekeza jitihada zao katika kutoa elimu ambayo inalenga kushughulikia changamoto za jamii na kuweka msisitizo katika maeneo ya kimkakati ya nchi kama vile kilimo, madini, utalii.
Ndugu mgeni rasmi, katika maonesho ya mwaka huu jumla ya taasisi 67 zimeshiriki zikijumuisha taasisi zinazotoa mafunzo kwa ngazi ya elimu ya juu ziko 58. Tuna mabaraza ya udhibiti ubora mawili, tuna wakala na taasisi nyingine za serikali tatu, bodi za usajili wa wataalamu tumeweza kuwa na taasisi moja safari hii, taasisi za sayansi, teknolojia na utafiti na taasisi za huduma za kifedha nazo zipo hapa. Kupitia maonyesho haya, wananchi na wadau mbalimbali wa elimu ya juu wanapata fursa ya kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na taasisi za elimu ya juu na hivyo kuweza kufanya majadiliano lakini pia makubaliano ya jinsi ya namna ya kupata huduma mbalimbali ziwe za kiushauri, inaweza kuwa ushauri katika biashara, ushauri katika usanifu wa majengo, ushauri katika ujenzi, ushauri wa kiuhandisi, katika kilimo, katika afya na sehemu mbalimbali ambazo taasisi hizi zinafanya.
Kiukweli ninaishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia taasisi yake ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Kwa kuanzisha maonyesho haya ya kukutanisha vyuo vingi katika sehemu moja. Imetupa fursa kwa sisi ambao tumemaliza kutafuta vyuo katika kwenda kuanza au wanaoendelea katika sehemu moja. Unakuja unapata maelezo mengi, unauliza maswali jinsi ya kuapply, kozi gani zinafaa kwa muda huu na soko hili la siku hizi na kulingana na grade zako ulizozipata, kuliko unapokwenda unakaa nyumbani una apply kitu ambacho hakiendani kabisa. Kusema kweli, nashukuru sana wizara, imefanya jambo la maana sana, na sisi tunapata vitu vingi, taarifa nyingi kama unavyoona hapa, tunazunguka zunguka, unapata vitu vingi sana.
Nashukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia TCU kwa kuanzisha maonesho haya ya vyuo vikuu ambayo yanakutanisha vyuo vikuu mbalimbali vyote nchini kwa kutoa fursa kwa wanafunzi ambao wahitimu wa elimu ya kidato cha sita na wahitimu wa diploma kwa kuchagua kozi mbalimbali kulingana na maksi zao walizozipata. Maonesho haya yanatusaidia sisi wanafunzi kwanza kupata ushauri wa jinsi gani tutachagua vyuo vizuri kulingana na maksi yetu ambayo tulizopata na kozi gani itatufaa katika kusomea na kuendeleza maisha yetu ya mbeleni. Tunaomba serikali yetu izidi kuonesha maonesho haya mwaka hadi mwaka, kwa maana katika mwaka huu yametusaidia sisi, pia katika maonesho haya yanapoendelea mwaka hadi mwaka yatawasaidia na wadogo zetu wajue jinsi gani ya kuapply kozi mbalimbali katika vyuo vikuu kulingana na maksi zao. Pia nawashauri wasome kwa juhudi na kwa bidii ili waweze kufikia elimu ya huko ya juu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.